Naitwa Mr. House Decoration. Bwana, tupo kwenye site yetu ya Kigamboni Full Shangwe, na kidogo tulistopu kutokana na sababu za kiufundi. Kitu ambacho kimefanya tumestop site hii muda mrefu ni kwamba kwa ajili ya kumwaga hii slabu. Hii slabu unatakiwa uipe takriban siku 21 ili iweze kukauka, na ubaya zaidi zilikuwa mbili, kulikuwa kuna hii, kulikuwa na hii pia, ambazo zote tulizimwaga kwa wakati mmoja, kwa sababu hizi ni nyumba mbili ambazo zote zinafanana. Lakini kipindi ambacho tunasubiria kumwaga hii slabu yetu ikauke, tuendelee na mambo mengine ya skimming na nini, tukawa tunaotesha ngazi ambazo ngazi zetu ni hizi hapa kwa nyumba hii, sababu nyumba hii ndio nyumba ambayo tunatakiwa naweza kusema tuikamilishe karibu asilimia zote. Kwa hiyo tumemwaga ngazi ambazo ni hizi hapa vungu. Sogea karibu ndugu yangu, ili watu waweze kuona vizuri ubora wa hizi ngazi, ni namna gani ambavyo ngazi hizi huwa zina ubora wake. Ni tofauti kabisa na ngazi nyingine, na ni ngazi ambazo mara nyingi huwa nazieleza. Una uzuri wa ngazi hizi zinakubali decoration. Ni ngazi ambazo za uvungu. Ukitizama huku uvunguni unaweza ukaotesha, kuna cable huku unaweza ukaotesha taa. Kwa maana unaweza ukaotesha taa ambazo kwa mfano ukiwa unashuka kama hivi zinakuwa zina sense, taa zinawaka, unaweza ukaweka taa zikawa zinawaka moja kwa moja. Lakini pia tumefanya creativity ambayo kwa pembeni huku ukiangalia zina step, yani step hii ya huku imeingia kidogo, step hii ya huku imetoka, step hii imeingia imetoka, step hii imetoka. Kwa hiyo ukitizama huku haziko square. Hii ni na yenyewe nayo ni decoration, ni decoration fulani ambayo ukiifanya ama ukidesign kwa kwenye ngazi hizi zinakuwa zinapendeza. Sogea karibu, sogea hapa ili tuweze kuonyesha vizuri namna gani ambavyo tunatumia hizi creativity kufanya vitu ambavyo baadaye ukija kuweka tiles yako na finishing yako, hizi ngazi unaweza ukazikataa ukasema da, ni kitu gani hiki? Kwa hiyo nadhani unaiona ni ngazi ambayo ina elo. Tizama, imepinda imekuja huku, lakini pia na kwenyewe huku nako tumefanya kama ambavyo tulivyofanya kule, yani mwisho mwisho kule na huku kunafanana na yenyewe zina step. Hii yote ni kwa ajili ya kuweka utofauti, lakini pia kuna kipande kingine kipo cha kushukia kwa kule, kwa sababu style ya hapa ni kwamba hapa kutakuwa hakuna ngazi kwa mbele, hapa kutakuwa hakuna ngazi, kutakuwa kuna bomba tu zile chrome zitakaa kwa hapa. Kwa ngazi zitakuwa huko na ngazi ndogo ya kutokea upande wa pili itakuwa ni hii hapa. Na ngazi hizi pia na zenyewe tumeweka taa za, kuna taa ambazo zitakazokuwa zinapiga ukutani. Hapa kuna taa za wall ambazo tutaziweka, na ndio maana unaona hizi bomba za umeme. Kuna taa za wall, kuna taa za chini. Kwa hiyo ni ngazi fulani simple, lakini itakuwa ni ya kisasa sana. Kwa hiyo kwa sasa hivi tunachokifanya ni kuelekea kwenye roofing, kwa sababu tushaweza kuboresha hii slabu yetu. Kwa wadau ambao wananifuatilia kila siku wanaelewa nikisema tushaboresha hii, kwa sababu ilikuwa ni slabu ambayo tumeikuta kwa fundi mwenzetu ambaye yeye alifanya vitu kidogo si vya kiufundi. Kwa hiyo tumerekebisha, na sasa hivi tuna changamoto, maana niliweke wazi hili swala. Tuna changamoto, tunaelekea kwenye paa. Hapa ndio kwenye issue kubwa sana, kwa sababu huyu fundi aliyepita amezingua mpaka kwenye paa. Nataka tuingie ndani nikuonyeshe namna ambavyo ili paa lilivyopauliwa, uone matobo matobo. Jamani, ili paa kwanza lina gharama. Paa likiwa la kigae mara nyingi linakuwa lina gharama sana, na huyu fundi alichokifanya ukujua anakijua mwenyewe, si mkandi wala si mpondi wala sisemi kwamba natumia hii jambo kwa ajili ya kujiona labda mimi ni msafi sana, hapana. Lakini watu wana invest hela zao, watu wanatupa hela zao nyingi sana kwenye ujenzi. Kwa hiyo ndo kila siku waga nasemaga tuwe na respect na pesa za watu, tusichukulie poa, kwa sababu mwisho wa siku hatujui watu wanafanya kazi gani huko. Watu wengine wako Ulaya, wengine wako Uarabuni, wengine wako China, lakini wanachokifanya hatujui. Watu wanakesha, wanafanya vitu mbalimbali huko, watu wanafanya kazi usiku na mchana, watu wanapambana kweli kweli. Kwa hiyo tuhakikishe tunapopewa dhamana ya kujenga nyumba za watu, tuhakikishe kwamba tunafanya the best, na hata mtu akija awe na uhakika kwamba alichokitoa ndicho ambacho alichokikuta. Sasa ukilitizama ili paa lina matobo matobo karibu nyumba nzima, na haya matobo ndo yanachochea ili paa hii nyumba kuvuja. Kwa hiyo tuna changamoto kiukweli, tuna changamoto kubwa sana ya kuhakikisha ili paa linakaa katika ubora wake, linakaa katika msingi ambao unatakiwa kupauliwa. Lakini hapa kote mvua ikinyesha ni balaa. Na kitu kingine ambacho kimefanyika, ukitizama, najua hapo huwezi kuona vizuri, ila ukitizama kwenye kenchi Unaona fundi alifeli. Ili paa la kigae ni paa ambalo linahitaji space zake za 2x2 ziwe ndogo, yani kwenye kenchi, lakini yeye ameweka space zimekuwa kubwa, na mwisho wa siku akataka kufanya branding fulani, yani kanjanja fulani ya kuchomeka zile 2x2. Nadhani umeona kwenye gap mule zimemkataa, akaanza kuweka 2x2 zile kama ambavyo unavyoona vipande vipande, kaotesha ili yote kuwa so, kutokana na zile gap alizoweka ni kubwa, ukiangalia pale kwao unaona ni namna gani ambavyo tumekuwa tofauti. Nikisema uaga nasema kama na wakandi na nini, lakini anafanya sisi tunashindwa kuendelea na kazi kwa sababu tunatakiwa tufanye finishing ya kuweka bodi, ila tunashindwa kuweka bodi kwa sababu hii nyumba inavuja, na bodi tushaleta hizi hapa, zipo site, mifuko ya skimming ile pale ipo, tunatakiwa tufanye skimming tuweke na bodi, lakini ndio haiwezekani kutokana na mfumo ambao wa paa halijakaa vizuri. Kwa hiyo tuhakikishe ndugu zangu, tunafanya the best kwa watu ambao wanatupa dhamana ya kuwafanyia vitu vyao. Mimi naitwa Mr. House Decoration. Namba zangu za simu ni 0659877756. Unaweza ukapiga kwa simu ya ofisi ambayo ni 0769394548, na ikikupendeza zaidi unaweza ukasubscribe.